A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuzipeleke shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa aliyotupa, neema ya uhai, kwani tupo katika widaa, katika kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika majonzi ya kutukimbia mwezi mtukufu kama huu, mwezi ambao ndani yake alikuwa milango ya rahma ipo wazi, milango ya moto imefungwa. Kwa hivyo hakuna sababu ya sisi kufurahia kwa kuondoka na kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali kuna sababu kubwa na nzito ya kutusababisha sisi kuhuzunika, kutukimbia na kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Leo bila shaka itakuwa ndio siku ya mwisho ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama na akitujalia neema ya kutupa uhai wake, tutaamkia katika sikukuu ya Idi al-Eidul Fitr, Idi nzito, siku ya furaha na siku ya kutembeleana na siku ya kukaa pamoja. Ni siku ambayo yoyote yule mwenye kinyongo, kesho ndiyo siku ya kinyongo hicho kukitoa katika moyo wake. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanya tumeumaliza salama mwezi huu mtukufu, salama salimini, na kuzifunga swaumu zote za wajibu kwetu sisi. Mada yangu siku ya leo na siku ya Idi tukufu ya leo, Ijumaa ya leo, sana sana itasimama katika swala zima la kusaidia na katika swala zima pia la dua. Lakini moja kwa moja nitaiegemezea mada hii katika aya, maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoelezea kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa kipindi yupo njiani katika msafara wake alikutana na mabinti wawili wakilisha wanyama. Mabinti hao hakuwatambua ni wakina nani. Aliwakuta katika kisima wakijitahidi mabinti wale kunyweshelezea mbuzi wao na wanyama wao maji, lakini walikuwa hawawezi kwa sababu kulikuwa kuna jiwe zito. Jiwe hilo halinyanyuliwi isipokuwa na watu 40. Nabii Musa alayhi salamu alipofika pale akawasalimia moja kwa moja, akawasaidia kulitoa lile jiwe na kuwasaidia kunyoshelezea wale wanyama maji. Ndiyo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema fasaqa lahuma, aliwanywesha wale wanyama maji. Thumma tawalla ila dhilli, baada ya kumaliza akakaa katika kijimti kidogo chenye upepo na chenye kivuli. Lakini tuangalie vizuri hapa, Aliwasaidia wale mabinti wawili kuwanyweshelezea mbuzi wao na makondoo wao maji, lakini hakutaka shukurani. Yeye alitoa msaada kwanza kabisa kwa watu ambao hawajui. Pili, alitoa msaada, hakutaka shukurani. Alipomaliza akakaa kwenye kijimti kidogo chenye kivuli, akaanza kuzungumza na Mungu kwa sababu alikuwa ana shida na ana mahitaji na ana njaa. Akamuomba Mwenyezi Mungu. Pale Allah aliposema kwanza kabisa fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi, akasema kumwambia ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun, chochote utakachonipa na utakachonishushia kutokana na kheri, mimi ni mwenye kuhitaji chochote kile. Lakini embu tuweni makini katika haya maneno. Haya maneno ni dua hii. Nabii Musa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anamwadisia Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Anamwadisia hichi kisa mtume wetu Muhammad. Faqala rabbi, akasema. Sasa tuweni makini katika haya maneno. Faqala rabbi, ewe Mola wangu, inni, hakika ya mimi, lima anzalta, chochote utakachokishusha kutokana na kheri, mimi ni mwenye kuhitaji. Sasa utakachokishusha kutokana na kheri, ili neno kheri ili ameliweka Nabii Musa alayhi salam. Tunajifunza nini hapa katika dua? Je, hapa tunajifunza nini? Tunajifunza nukta muhimu hii, nukta ya kwamba tunapoomba dua zetu siku zote, dua yoyote unayoiomba utie neno kheri. Ewe Mwenyezi Mungu nijalie watoto wa kheri, kwa sababu kuna watoto wa shari. Ewe Mwenyezi Mungu mimi naomba mke lakini awe wa kheri. Ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba mja wako, mimi ni maskini, nijalie utajiri lakini wa kheri. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun, chochote utakachonipa ya Rabbi kutokana na kheri, mimi ni mwenye kukihitajia hicho cha kheri. Ubaya wetu sisi tunasimama katika dua kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunalisahau neno kheri. Tunaomba vitu, lakini hivyo vitu tunavyoviomba tunavitaka vikiwa vya shari tutavichukua, vikiwa vya kheri tutavichukua, vyote vyote tunachukua. Na wakati almu'minu mu'mini siku zote kile kitu cha shari hakihitajio na wala hakitaki, kwa sababu kitampotosha. Ni watu wangapi ambao waliomba vitu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena waliomba kupitia Bwana Mtume Muhammad, walienda wakamwambia niombee. Bwana Mtume Muhammad akawaombea, Mwenyezi Mungu akawapa utajiri. Dua ya Mtume hairudi, akawapa utajiri mzito, lakini matokeo yake utajiri ni nini? Utajiri ikawa ndiyo sababu ya yeye kupotoka, ndiyo sababu ya yeye kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibtaada, amejitenga min Allahi Subhanahu wa Ta'ala, amejitenga kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utajiri. Kwa sababu alipohitajia utajiri kutoka kwa Mungu hakusema nataka utajiri wa kheri. Firaun alikuwa ni kiumbe kama sisi, ni binadamu. Alipata utajiri, utajiri ule kaupata wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utajiri ule haukuwa wa kheri, ulikuwa wa shari. Utajiri ule ulikuwa ni mbaya kwake, mpaka kufikia kipindi akajiita na kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu sasa, jabbarun, ndiyo mimi. Kwa sababu gani? Alipata kibri kizito, kwa sababu alikuwa akimiliki pesa, akimiliki magorofa, akimiliki kila kitu kizuri unachokijua wewe. Haombi msaada kutoka kokote pale. Kwa hiyo utajiri wake ulikuwa wa shari. Utajiri huo ukampelekea mpaka kuangamia.
Mpaka anafika mwisho, anaelea elea, anaangamia katika bahari, ndio anamwambia Mwenyezi Mungu, nimeamini sasa. Mwenyezi Mungu anamjibu, anamwambia al-an, sasa hivi ndio umeamini, na wakati umeniasi, umefanya hivi, umefanya hivi, sasa hivi ndio unarudi. Na ndio sisi wanadamu sasa hivi maisha ya duniani yanavyotupeleka. Maisha ya duniani haya ni utajiri pia kwetu sisi. Utajiri sio kumiliki pesa. Laisa alghina an tamlika almal wal amwal wal qusur. Utajiri sio kumiliki magorofa, sio kumiliki pesa, sio kumiliki uko kupumua kwako peke yake ni utajiri tosha. Hayo maisha yako unayoishi, uko hai mpaka sasa hivi huna maradhi, ni utajiri tosha. Hivyo unavyozungumza vizuri kabisa ni utajiri tosha. Unavyosikia ni utajiri tosha. Unavyoona ni utajiri tosha. Unataka utajiri gani? Kuna raha gani ya kumiliki utajiri kama we uone ni kipofu? Kuna raha gani ya kumiliki pesa nyingi, majengo, magorofa, alafu huongei, husikii, ni kilema, huwezi kutembea? Kuna raha gani ya utajiri huo? Kwa hivyo huo utajiri uliokuwa nao katika mwili wako wa uzima na afya ni utajiri mkubwa kuliko kumiliki hizo pesa, kuliko kumiliki hayo magorofa na majengo na mijijumba na mijigari, mijihama. Hivyo huo uzima uliokuwa nao huo ni utajiri mzito sana. Walakin maal asafi shadid, cha kusikitisha zaidi hatulitambui hilo, kwa sababu wanadamu tupo katika ghafla, tena ghafla nzito, ghafla ya maajabu. Wanadamu bado tumelala, wanadamu bado hatujaamka, bado tumelala. Istaikidhu ayuha nnas, amkeni enyi wanadamu. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salamu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alihitajia kitu cha kheri, min khairin faqirun. Alafu akatulia pale katika kamti. Alipotulia sasa, majibu yakaja. Wale mabinti kumbe walikuwa ni mabinti wa Shuaib, Nabii Shuaib. Wengine wanasema ni Nabii Shuaib alikuwa ni nabii, wengine wanasema alikuwa sio nabii. La hajata lana, hatuna haja kwamba alikuwa ni nabii au sio nabii, lakini walikuwa ni wale mabinti ni wa mtu mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib aliwasaidia watu ambao hawajui kumbe ni mabinti wa mtu maarufu na mtu mzito. Wakarudi kwa baba yao. Waliporudi wakamuhadisia kwamba tumekutana na mtu mwenye nguvu, yuko hivi yuko hivi, la qawiyun, ni mwenye nguvu, ametusaidia huyu bwana, ametusaidia vizuri kabisa. Baba yao akamwagiza binti mmoja, akamwambia nenda kamchukue uje naye hapa. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, mmoja wao akarudi sasa kwa Nabii Musa. Alipofika pale akamwambia inna abi, hakika ya baba yangu, yaduuka, anakuita, liyajiziaka ajira, ili akakulipe malipo, masakaita lana, yale ambayo umetusaidia sisi kuwanyweshelezea mbuzi na wanyama wetu maji. Baba yangu anakuita. Lakini tukirudi kidogo tunapata aliomba nini? Aliomba dua. Sasa hapa majibu ya dua ndiyo yanakuja, Mwenyezi Mungu anamjibu majibu ya dua ile. Moja kwa moja dua inajibiwa, Nabii Musa anachukuliwa moja kwa moja anapelekwa kwa Shuaib. Anapelekwa kule, njiani hapa kuna virozo na maajabu yanatokea. Virozo na maajabu yanatokea njiani hapa. Shetani anaingia kumpamba yule binti njiani ili Nabii Musa aanguke afanye makosa, ili Nabii Musa afanye mambo ya ajabu. Shetani ameahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mimi ninaenda huko duniani huko, lakini katu hautoniingiza motoni peke yangu, nitakuja na wenzangu.
Nitawafanyia vitimbi vizito, la akidanna lahum au la akidannahum, nitawafanyia vitimbi, wala uzayyinanna lahum wala ughwiyanna. Taakidati hizi, nitawapoteza, nitawapambia yale mambo ambayo wanayapenda, nitawapambia yawe mazuri kabisa, ili wakukosee na wakuasi. Shetani moja kwa moja akaja akampamba yule binti kipindi anatembea, ili Nabii Musa apatwe na ile haja ya kufanya makosa, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akampamba. Nabii Musa alayhi salam alipomwangalia yule binti akampata yuko hivyo, akaangalia chini. Ndiyo maana Uislamu unatufunza tunapotembea macho yetu yawe chini, khudhu absarakum amma haramallahu alaihim. Muislamu anapotembea macho yake yanakuwa chini. Muislamu anapotembea haruhusiwi macho yake kuwa juu juu, kodokodo, kuangalia huku na kule. Muislamu anapotembea anaangalia chini. Na ukimwona mtu siku zote anatembea macho yake yapo juu juu, anaangalia kila mtu, huyo muangalie vizuri, ana matatizo. Muislamu anapotembea macho yake yapo chini, haangalii juu, kwa sababu unapoangalia hivi utakutana na mambo ya ajabu. Dunia ya sasa hivi ni mbovu na ni mbaya. Mabinti wa sasa hivi wameharibikiwa, mavazi wanaoyavaa sio ya ovyo ovyo. Kwa nini tukitembea tusiangalie chini? Hakuna sababu ya Muislamu akitembea barabarani huko, kijana wa Kiislamu mzuri, umevaa kanzu yako umependeza, alafu jicho lako liko juu linaangalia kila mtu. Hakuna sababu hiyo, kwa sababu dunia ya sasa hivi ilipofika, kwanza ni aibu hata kwa huyo binti kuvaa chadori, ni aibu kwa binti kuvaa jalabibu vizuri akapendeza mwenye akajistiri, ni aibu. Binti siku hizi akijistiri akienda mjini huko anaitwa wakuja. Akivaa vizuri mwenyewe amejistiri, maungo yake hayaonekani, ameyaziba asionekane, anaonekana mshamba. Na mwisho wa siku anashawishiwa moja kwa moja, anaingia katika maasi, anavaa vitopu, anaingia na yeye anakuwa ni wa mjini, anaanza kuvaa vimwini, ili na yeye aitwe wa mjini, aanze kuvaa binti huyu vimwini, vinguo vifupi vifupi vya ovyo ovyo, pasi na kujua athari ambayo itamkuta. Kwa hivyo hakuna haja ya sisi kutembea kuangalia juu, kukodoa kodoa macho juu. Ukimwona mtu yupo hivyo, ujue ana matatizo huyo. Kwa hivyo Nabii Musa alipomwangalia, alipoona astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, akaangalia chini, hakuweza kuangalia. Sasa pale yupo katika mapambano na shetani, na hayo mapambano yapo mpaka sasa hivi. Ndugu zangu, kaa ukitambua muumini shetani wakati wowote anakufuatilia, na shetani anakufuatilia kuja kwako katika zile sehemu ambazo wewe una udhaifu. Kuna baadhi ya wanaume udhaifu wao upo kwa wanawake. Yeye hataongea uongo, hatofanya chochote kibaya kile, lakini kwa wanawake hapo hutomweza. Kwa kuchukua wake za watu ndio yeye, kuchukua wanawake za watu yeye ndo wa kwanza anaongoza. Lakini msikitini swala tano, tena cha ajabu kabisa utamwona ni shekhe huyo au ostazi huyo. Tumefikia huko, ostazi anafumaniwa. Ndio tumefika huko. Tumefika zama ambazo ostazi ambaye anaimiliki Qur'ani anafundisha watoto maadili, yeye ndio kwanza kuharibu maadili. Sasa hivi ukiangalia, ukifuatilia siku hizi madaris za aina tofauti Tanzania na nje ya Tanzania, unakuta asilimia 50 unapata madarisi ambapo panafundishwa dini, na ninayasema wazi wazi haya. Madaris ni sehemu ambazo panafundishwa dini, maostazi ndio wanaongoza kuharibu watoto za watu. Kama sio kuharibu watoto za watu wa madrasa, basi wataharibu wake za watu nje au wanawake za watu. Hii ni aibu. Ndio Uislamu tumeufikisha hapa. Lakini nukta hii muhimu, kwa sababu gani Uislamu tumeufikisha hapa? Kwa sababu Uislamu tumeuchukua sehemu ambazo hazistahiki kuchukuliwa Uislamu. Laiti kama ingekuwa Uislamu tumeuchukua katika sehemu asili, tungepata ule Uislamu asilia, al-Islamu al-aswil.
Kwa hivyo nayasema waziwazi na ninarekodiwa hapa, zitarushwa hizi katika sehemu ambazo zinatuhumiwa kuharibu mabinti za watu ni madrasa, na hii ni aibu. Sasa tutaifichaje aibu hii? Lazima tuiseme na tuwafokee hawa ambao wanajiita maustazi. Mimi nawaita wanajiita maustazi, lakini ustazi kama ustazi, al-ustadhul haqiqi, ustazi yule hasilia hawezi kufanya haya mambo. Mkimuona mtu kafanya jambo la ajabu kama hili, huyo sio ustazi na sio shekhe. Shekhe hafanyi mambo ya ajabu. Shekhe haongei uongo, shekhe hafumaniwi, ustazi hafumaniwi. Allahu akbar. Kwa hiyo mkiona mtu amefanya jambo kama hilo katika hii dunia na Tanzania yetu nzuri hii ya amani, tambueni huyo sio ustazi wala sio shekhe. Huyo amejivisha vazi la ushehe na vazi la uostazi kuja kuharibu sehemu za watu. Na hii ni changamoto kubwa sana ambayo inawakuta vijana sasa hivi. Kwa hivyo Nabii Musa alipambana na hilo. Sisi tunawaiga mitume tabia zao. Alipambana na hilo, hakuweza kumwangalia yule binti. Akamwambia, mimi sitokuangalia unavyokata kona, bali nataka ukikata kona uniambie tunakata kushoto. Shetani ikawa amemkosa kumpata hapo. Alichokifanya chengine, akampamba sauti yule binti. Akampamba nini? Sauti. Kamkosa kule kwenye umbo, kamkosa kwenye macho kumwangalia, akampamba sauti ampate kwenye masikio. Binti akitamka tunakata kushoto, kisauti kinatoka nyororo kabisa, ili kimshawishi Nabii Musa afanye mambo ya ajabu njiani. Na hapa pia tuwe makini mabinti katika kuongea. Sio kila sehemu binti unastahiki utoe sauti yako uongee. Sio kila sehemu unastahiki mwanamke uzungumze. Mwanamke mzuri wa kupendeza ni yule ambaye ananyamaza wakati wowote, anazungumza kwa sababu. Si unamkuta mwanamke mbele za wanaume, yeye ndo anaongoza kwa kuzungumza, sauti anaipaisha. Uislamu hautufunzi hivi jamani. Kaa ukitambua sauti yako hiyo itapambwa hiyo, iwaharibu wanaume waje kufanya jambo baya kwako. Kwa hivyo akampamba sauti. Alipompamba sauti, Nabii Musa pia akashtuka, akamwambia hapana, usiongee sasa hivi. Ukitaka kukatiza rusha kijiwe, mimi nitajua, ni ishara hiyo. Akapambana na yale matatizo moja kwa moja mpaka wakafika kule. Dua ikawa imejibiwa. Hana sehemu ya kwenda Nabii Musa, ana njaa, ana matatizo. Alipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua ikajibiwa hivi, akaja kuchukuliwa na ule binti akapelekwa kwa Shuaib. Alipofika kule sasa ndio akaajiriwa kuchunga wale wanyama miaka 8 mpaka 10, lakini iwe ndiyo mahari ya kumpata binti mmoja katika wale wawili. Ndio akatengeneza familia pale pale Nabii Musa alayhi salam. Alipoondoka pale kwa Shuaibu ana familia kubwa. Ndiyo sababu ya kutoka ile fimbo ya Nabii Musa iliyochapa bahari ilianza kutokea pale. Shuaibu yeye alipewa fimbo, akaambiwa hii fimbo hii kutakuja mtume wa Mungu ndio umpe, lakini yeye hakumtambua Nabii Musa. Alipofika pale katika yale mazungumzo yalivyopita, akamwambia yule binti mmoja, nenda kachukua ile fimbo kule ndani uje kumpa aanze kuchunga, maana ndiyo mahari yake ya kumpata binti. Akaenda akachukua fimbo, lakini akaja na fimbo nyingine isiyokuwa ile. Shuaibu akamwambia hapana, irudishe, kachukua ile nyingine hiyo ambayo alipewa sasa ampe Nabii Musa. Ndio ikachukuliwa, akaja akakabidhiwa ile fimbo, akaanza kuchunga. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, ni nini hiyo mkononi mwako ewe Musa? Akaanza kujibu moja kwa moja, hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, ni fimbo yangu hii. Sasa angalia hapa, ameulizwa ni nini hiyo mkononi mwako ewe Musa, moja kwa moja amejibu hiya aswaya na kuongeza maneno mengine. Alikuwa anatakiwa ajibu tu ni fimbo yangu, ni fimbo hii Mwenyezi Mungu.
Lakini akasema ni fimbo yangu, hiya aswaya atawakkau alaiha, najiegemezea hivi, wa ahushu biha ala ghanami, na ninapokutia majani wanyama wangu, waliya fiha maaribu ukhra, na ina kazi nyinginezo. Ikawa anajibu kwa kuielezea ile fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha. Lakini kabla ya hapo, hebu kuna nukta muhimu hapa. Alipoulizwa Nabii Musa moja kwa moja alijibu ni fimbo yangu. Hakuulizwa na yeye akauliza. Tanzania yetu hii kuna katabia, mtu akiulizwa na yeye anauliza, hajibu. Ndugu zetu wa Kristo wasema Yesu aliulizwa na yeye akauliza. Sasa sisi hatupo hivyo. Unapoulizwa utakiwa ujibu, sio uulize. Sasa katabia yake tunako, mtu akiulizwa hajibu na yeye anauliza. Amekuja mgeni anauliza Kivindo ni wapi, na yeye ataulizwa kwani wewe unatoka wapi? Mzungu mmoja Marekani huko aliambiwa Watanzania wana tabia hii, ukiwauliza na wao wanakuuliza. Akasema tabia gani hii bwana? Inawezekanaje mtu unamuuliza alafu na yeye anakuuliza? Inawezekanaje? Ah, mimi siamini bwana, nitaenda siku moja huko. Akapanga safari, akaja katika Tanzania tukufu hii. Akashuka uwanja mzuri hapo Dar es Salaam, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliposhuka tu akakutana na mhudumu wale mabinti wa pale airport pale. Akamuuliza, hapa ndio Tanzania? Yule binti akamwambia, kwani wewe unatoka wapi? Moja kwa moja akapata jawabu kwamba kweli Tanzania ukiwauliza na wao wanakuuliza. Kwa hiyo unapoulizwa unatakiwa ujibu, sio na wewe uulize. Nabii Musa alipoulizwa moja kwa moja akajibu, hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha, itupe chini hiyo fimbo. Fa alqaha fa idha hiya hayatun tasaa, akaitupa. Alipoitupa ikageuka jijoka jikubwa linatembea tembea hivi, jijoka jikubwa ndio lile jijoka ambalo lilienda kumeza vile vijoka joka vidogodogo vya Firaun. Mwenyezi Mungu amlani. Ndio hiyo fimbo sasa, ndio hiyo hiyo fimbo iliyopasua bahari wakapita Firauni akaangamia. Ndio hiyo fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia alipoitupa ikabadilika jinyoka jikubwa hilo. Nabii Musa akaogopa. Mwenyezi Mungu akamwambia khudhuha, ichukue. Nabii Musa akaogopa, akamwambia la, la takhaf, usiogope, sanuiduha sirataha alula, tutairudisha vile vile ilivyokuwa mwanzo. Akaichukua, alipoishika tu ikarudi vile vile ikawa fimbo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mada yetu ya leo vitu vikuu viwili tumejifunza. Kitu cha kwanza ni kusaidia, kitu cha pili ni dua. Katika dua, unapoomba dua utie neno kheri. Mwenyezi Mungu, naomba kitu fulani lakini kiwe cha kheri. Kwa sababu gani? Tusikilizane vizuri. Kwa sababu kuna wakati unapoomba dua Mwenyezi Mungu hakupi kile ulichokiomba, lakini sio kwamba hajakupa hivi hivi. Hajakupa kwa sababu sio cha kheri kwako, kwa sababu anakupenda. Yuhibbuka, anakupenda, ndio maana hajakupa. Anajua akikupa utapotoka. Kwa hivyo ili akuweke katika njia ile ile, suratul mustaqim, akuweke pale pale katika njia iliyonyooka, asikupe kile kitu ulichokiomba, kwa sababu akikupa wewe ni mdhaifu wa imani, utapotoka. Ndio maana hajakupa. Yaani kuna wakati, kwa ibara nzuri, kule kunyimwa katika dua yako, kule kunyimwa ndio kupewa. Lakini sisi tumezoea tukimuomba Mwenyezi Mungu tusipopewa tunadhania tumenyimwa. Kumbe Mwenyezi Mungu anatupenda, ametuepusha navyo, sio kama ametunyima, bali kule kutunyima ndio katupa. Kwa kuna wakati sio kila ukiomba biashara yako iwe pana, uwe na maisha mazuri, unaona Mungu akupi anakuweka tu maskini. Hapana, sio maskini, anakujua wewe ni mtu wa aina gani. Kwa kukupenda wewe hakupi. Sio kwamba hana uwezo wa kukupa. Allahu qadirun ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo hakupi kukuepusha na yale mabaya ambayo atakukuta baadaye. Sasa wewe ukikazania kupewa, ukipewa ndio pale utapotoka, utaingia motoni. Kwa hivyo tusidhanie tukiomba tukinyimwa ndio tumenyimwa. Kuna wakati kule kunyimwa ndio kupewa.
Kwa hiyo hutuba yetu tujitahidi pia kuwasaidia kila mtu, hususan kesho ni siku ya kutoa msaada kwa kila sehemu. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu kwa siku ya kesho ikapita sikukuu nzima ya Idi nyumbani kwako haujatoa kitu chochote kwenda sehemu nyingine, ni aibu. Kesho ni siku ya kupeana. Kipindi cha maswahaba kuna kichwa cha mbuzi kilikuwa kinatembea kila sehemu, mpelekee fulani, kichwa kile kinaenda, yule mtu naye anakichukua anakipeleka sehemu nyingine, yule swahaba mwingine anakichukua, kilitembea kile kichwa kikazunguruka mpaka kikarudi kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Ya kusaidiana na kupendana. Kwa hivyo tujifunze kusaidia hata kama mtu humjui, na unaposaidia usitake malipo kutoka kwake. Mwenyezi Mungu ndio atakulipa. Na usimsaidie mtu kwa kudhania kwamba namsaidia alafu baadaye atakuja anisaidie. Hapana, msaidie uondoke, usihitajie shukurani. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Ahlul Bait waliwasaidia watu alafu hawakutaka malipo wala shukurani yoyote ile. Kwa hivyo tunajifunza tunaposaidia mtu, kwanza kabisa tumsaidie mtu yoyote hata kama hatumjui. Ubaya wetu sisi tunasaidiana kwa wale watu ambao tunajuana tu, ni ndugu yangu, rafiki yangu ndo nimsaidie, asiyekuwa hivyo simsaidii. Potelea mbali uko afe njaa. Tena kesho tunapika jipilau kabisa, harufu inanukia, jirani yako anakufa njaa hapo, unamuudhi na harufu ile kusudi tu, na unafurahi kabisa kwamba hii harufu inafika huko mtaa wa pili huko, watakoma safari hii, watakoma, na kati wewe ndio utakoma, ili mradi tu kuumizana roho. Na kama utakuwa ile harufu ikitoka, baadaye unachukua kisahani, kibakuli kimejaa mchuzi, nyama, unapeleka nyumba ya pili. Kesho tutagusia zaidi mambo haya. Unapeleka nyumba ya pili jirani yako. Unatakiwa unapoishi katika sehemu uangalie ni nani ambaye yuko dhaifu ili nimsaidie. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye tuwe ni katika watu wao wa kutaka vitu vya kheri na kuwasaidia watu.